And receiving payments has never been this easy.
Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo, lakini kabla ya kufanya hivyo tuelekee katika kaunti ya Machakos, tuungane naye mwanahabari wetu Enoch Musui.
Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a
Ni radhi, kwanza tutaanzia Bomas of Kenya hapa Nairobi. Jimmy Wanjigi wa chama cha Safina hivi sasa anawasilisha stakabadhi zake katika tume ya IEBC kama unavyoona, pamoja na wafuasi wake katika ukumbi wa Bomas, akiwa ameweza kuwasili. Awali tulikuonyesha yuko katika chumba cha kungojea cha kupokelewa wageni. Hivi sasa ndio huyo anaelekezwa katika sehemu ya kwanza ya kupata kuidhinishwa na tume ya IEBC. Pengine tupate sauti tu kidogo kutoka kule, alafu tuendelee na mada yetu ya leo. Naam, bila shaka. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Machakos, tuungane naye mwanahabari wetu Enoch Musui aweze kujumuika pamoja na wananchi kuhusiana na mada yetu ya leo.
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi, huku tukibakisha siku 63 tufanye uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya. Hii leo tuungana na wananchi tofauti katika kaunti ya Machakos ambao wako na hisia tofauti kuhusu tume la uchaguzi ama IEBC.
Niko na imani na IEBC vile chairman wake aliongea jana ya kwamba atazingatia kura sikuwe free and fair kwa uchaguzi ambao unakuja tarehe 9 mwezi wa August.
Chairman wa IEBC na timu yake watatupatia kura huru na ya haki, kwa maana wamepewa the necessary support na serikali. Kwa hivyo tunaamini kwamba utakuwa wa huru na haki, na tunawasihi viongozi wetu wasilete kuleta chuki kwa kutumia IEBC.
Kulingana vile iko kwa wakati huu, tunaona kama IEBC itaandaa.
Ile nimeona tume ya uchaguzi iko prepared kwa conduct elections 2022.
Na ambao walikuwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambao ingawa wamesema wako na imani na tume ya uchaguzi na wako na hakika uchaguzi utaendelea kwa njia iliyo sawa katika nchi yetu. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Kutoka Machakos tuelekee katika kaunti ya Bungoma na vile vile Nandi tuweze kusikia maoni ya wananchi.
Mambo ya clearance kwa candidates, tuna sheria ambayo ilipitishwa bunge, kuna zingine zimetengenezwa na commission ya IEBC. Tunataka hizo zifuatiliwe kabisa kabisa, sababu tunajua mtu ndiye aenda ang'ang'anie kiti lazima awe amejiuzulu huko nyuma kama ni mfanyakazi wa serikali.
Tangu tuanze imefanya kazi mzuri sana, haswa Kabuchai constituency. Msimamizi wetu wa IEBC ametupeleka vizuri, tumeridhika na yeye.
Nataka nimuulize msimamizi wa Kenya Communications Authority ambaye ni Ezra Chiloba kwamba ahakikishe na ahakikishe Wakenya kwamba kila sehemu ya taifa hili na haswa hapa Bungoma kwamba hakutakuwa na mtafaruku wowote, kwamba pengine transmission of results imeathirika kutokana na coverage ya 4G network.
IEBC isikuwe non-partial, non-partisan in terms of kuna wale watu ambao mara nyingi wao ni wale watu wa chaos na wanajulikana haswa kule Sirisia. So tunataka hata kama mtu ni mbunge, sheria isiseme kwamba huyu ni mbunge na afanye mambo ya kukosa mambo ya vita kwa watu.
Naona kama wako tayari. Sababu ni kwamba vile wameanza kufanya michujo na vile wanavyohoji baadhi ya wale wapiga kura, inaonyesha kana kwamba wanaweza wakawa wamerekebikako kiasi na kuwa tayari kuliko wakati uchaguzi uliopita.
I have a very strong confidence that IEBC are going to conduct free, fair and credible election. Because by the look of things, from the chairman of the IEBC has served as epitome to the other leaders of the IEBC.
Tunaomba ikiwa IEBC itakuwa sawa kufanya Ile tunaita mobilization mzuri, alafu na security watupatie kutoka kwa security apparatus, sioni kama kutakuwa na shida, lakini tunawaomba watupatie uchaguzi ambaye itakuwa ni ya huru na ikuwe na ya haki, na sisi sote tutaridhika.
So far so good. Tunafurahia jinsi IEBC wanaendesha shughuli yao. Si tungewasihi tu this time round, hatutaki lawama ikuje kwao.
Upande wa IEBC naona ni kama kuna kitu fulani iko ndani, sababu ukiangalia kama wagombea wenye tumepeleka sana sana kuchukua IEBC makaratasi, mnaweza fika kwa nakwambia wewe mwingine hajakiliwa, wewe mwingine makaratasi bado iko Nairobi, na still bado wamemwambia kuja tarehe 4 tukupee makaratasi. Kuambia mtu kuja siku fulani, sina kwanga ishapanga imejua ukikuja wewe ni kunipea mimi kutoka. Kuna siku tumepeleka mwingine huko tukakalishwa hapo kutoka saa 4 tuliingia mpaka jioni. Wanasema makaratasi hazijakuja bado ziko Nairobi. Baadaye hatujui nini ilitendeka hapo, ndio tukapewa makaratasi kitu saa 10. Sasa upande wa sisi wananchi wa chini tunaona kuna mchezo.
Tukisema hatuna imani na IEBC tutakuwa tunadanganyana, sababu hao ndio wanaotoa kura watu. Wakati tunapiga kura, wakishatoa uamuzi inakuwa ni hivyo. So IEBC sisi tuko na imani watafanya haki na watatenda inayotakika.
Mimi nina imani na IEBC sababu ndio tume huru ambayo Wakenya wanaiamini kikatiba, ambayo inashughulika na kuangazia mambo ya kura. Kwa hivyo tuko na imani nao 100%.
Issue ya integrity wanaangalia so much, which is good for us as citizens, because we cannot take to office people who have been, I can say, suspects, who have integrity issues. So the integrity of IEBC, I have no question with it because they are doing what they are supposed to be doing.
IEBC bwana Chairman Chebukati ako na agent ndio nini, ako na confident ya kusimamia election. Ndio kwa sasa hivi akiongea, ukiona yeye kwa TV, wananchi wako na imani na yeye, lakini ikifika ile time, dakika ya mwisho, kwa upande yangu na venye nimekuwa nikipiga kura Kenya, sioni kama hiyo confidence yenye Chebukati ako nayo ataendelea nayo hivyo mpaka dakika mwisho.
Naona raundi hii Chebukati amejiandaa kabisa, hana wowote hata kemea mlengo hii ama ingine ya UDA ama ya ODM ama Kenya Kwanza. Sasa Chebukati yako sawa.
Naweza kusema kwamba sina imani na IEBC.
Naam, maoni mseto hayo kutoka kwa baadhi ya wananchi ambao wanatutazama, na tulikuwa tumewauliza watueleze iwapo wana imani na IEBC mpaka kufikia sasa katika utendaji kazi wake inapojiandaa katika uchaguzi mkuu ujao. Hapa studioni tumepata ujio wa mgeni mwingine, Esther Kondo, karibu sana. Atakuwa ni mchanganuzi wetu wa masuala haya. Kama mlivyoshuhudia, Jimmy Wanjigi bila shaka yuko katika ukumbi wa Bomas. Ni mmoja wa wale wanaowania kiti cha urais. Ikiwa ataidhinishwa basi tutakuwa tunapeperusha hewani taarifa hiyo. Ikiwa pia hakuidhinishwa tutakuwa tunaeleza. Lakini chama cha Safina ni moja ya vyama kama Azimio, muungano wa Azimio na vile vile Kenya Kwanza ambao vimezua masuala tofauti. Nikichukulia mfano kwamba wanazua swala la vile vile sajili, lakini wanakosoa utumiaji wa aidha herufi ya majina. Kama mgombea wa urais anaanza anatumia jina la W ama anatumia jina la K na kadhalika. Yale majina yawe yanatumika na iwe inaonyesha jinsi mtu atakuwa anatumia majina fulani. Hiyo ni hofu ambayo Safina inazua katika tume ya IEBC. Umuhimu wa majina katika sajili pengine ya wanao ni wagombea kwa wapiga kura ni ipi?
Asante Nimrod. Na wasalimu nyote wa Kenya asubuhi ya leo. Nitasema kukosa imani na tume nzima ya IEBC ndio ambayo inaleta utata wote huu. Na
Wananchi lakini wanasema wana imani wengi, angalau asilimia kubwa, ama ni kwa sababu pengine hawafahamu haki ambazo wanastahili kuwa nazo ama nini
wana imani. Kile ambacho ninaweza kusema ni kwamba tume ya IEBC imejaribu kama tume, lakini kuna mahali bado kuna makosa, kuna hitilafu za hapa na pale. Kwa hivyo ukiona mgombea wa urais anaibua maswala kama hayo, ni kumaanisha kuna hofu fulani.
maswala.
Na kama ile hofu haitaweza kusuluhishwa sasa kabla hatujafika kwa debe, inaweza kuzua utata ama ikaleta mtafaruku wakati ule mpiga kura anaenda kupiga kura.
Kuna mmoja pengine akakosoa akasema, mbona wagombea urais wanasubiri mpaka dakika za mwisho mwisho? Maana kukutana na IEBC si tatizo ikiwa walikuwa na masuala ambayo pengine walikuwa na tashwishi nao. Kuna masuala ambayo miungano hii ama vyama vya kisiasa vinazua kuhusiana na mambo ambayo hayakutekelezwa mwaka 2013 au 2017.
Naam. Maswala yote haya Nimrod, si ati kwamba IEBC hawajui, na ni mambo ambayo kama vyama vya kisiasa wamejaribu kutafuta mwafaka na tume, lakini ukiangalia ni kama tume yenyewe ndio ambayo inafanya kupeana hizi communication zao ama mawasiliano yao na chama dakika za mwisho. Utakuta kuna mawasiliano ambayo lazima watupatie na ni lazima watupatie ndani ya muda mzuri, lakini ikiwa watakaa mpaka dakika ya mwisho ndio masuala yale yaje yajitokeze, na haya ibuka ambayo wananchi wako na concern nayo na hayajashughulikiwa, unaona ndio yanaleta hii vurugu patashika, kutoaminiana.
Tashwishi. Naam.
Mimi naona swala kubwa ambalo liko hapa ni kwamba wa political parties ama vyama vya kisiasa bado havijaridhiana na tume ya IEBC.
Naam, na tume ya IEBC. Kwa hivyo unakubaliana na maoni yake, yani iwe mawasiliano ni asiri. Na wakati unapozungumzia hilo, zungumzia pia swala ambalo Azimio pia imezua kuhusiana na uteuzi ama kuchaguliwa kwa wale ambao wanafahamika kama returning officers. Hapa kwa kimombo wakisema kwamba the commission has submitted a proposal to amend the election regulations to give itself an exclusive mandate to appoint election officials, including constituency, county and presiding returning officers, as well as their deputies, without sharing their details with political parties and independent candidates as presently required by Regulation 3, 4 and 5 of the Election General Regulations. Je, ni sawa kuzua swala kama hilo?
Kwanza tungezungumzia swala ambalo dada yangu amesema hapa kwamba IEBC haijapeana hizi regulations ama inakuwa na mazungumzo na political parties kwa wakati. Sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali tumetoa idhini kwamba IEBC inafaa kuwa na kikao kila wiki kutoka sasa mpaka siku ya uchaguzi na stakeholders wote, watu wote ambao wanahusika. Kwa nini? Ili kama kuna mtu ako na swali aulize hapo, kwa sababu hata ukiangalia vile wananchi wamesema wanataka kuamini, wanadhani wanaamini, wako na imani. Mwingine anasema hana imani, lakini kupata imani ni kuwa kuna njia ya moja kwa moja ya mazungumzo. Kila mtu asiende kusema huko, aseme hapa. Chebukati mwenyewe alisema kuwe na kikao maalum ya kila siku, briefing on elections preparedness, na kila mtu akuwe hapa aweze kuuliza swali na maswali yao yaweze kuzungumzwa kwa wazi, kila mmoja akiwa, ili kama kuna shida itatuliwe tukienda, kwa sababu IEBC ikijitwika mzigo huo peke yake, tunaona mwisho watu wataacha kuamini. Na ile kitu inatakikana sana katika kura ni kuamini kwamba ile IEBC itatenda wema, itafanya kazi kikamilifu, itatenda kazi professionally.
Naam.
Kama jambo kama hilo la kuchagua returning officers. Returning officers ni watu ambao wana hesabu kura za mwisho. Ni wao wenyewe ambao wanahakikisha kwamba kuna uwazi katika ile kuhesabu na matokeo na kupeperusha matokeo hayo kwa IEBC. Kama watu hao wameegemea upande mmoja, itakuwa ni shida. Kwa hivyo, na ni vizuri kwamba political parties waweze kujua wote, ili ikiwa ni mtu kama sasa mimi na kampeni ama na shika mkono upande mmoja, sifai kuwekwa kwenye orodha ya returning officer. Na kama wewe unajua mimi na support Nerima, unafaa kuwa na wazi useme huyu ana support huyu, na tupate mtu ambaye ana aegemei upande mmoja. Kwa hivyo sio ati vyama vinasema kwamba hivyo ndio vichague wale ambao watakuwa returning officer. Hapana, kukuwe tu na uwazi ili tusipate mtu ambaye ako anaegemea upande mmoja ama ameshafanya jambo mbaya hapo awali kuhusiana na uchaguzi na amepitishwa, na huwezi kwenda mahali
Awali. Naam.
ukasema hiyo libadilishwe.
Naam. Kuhusiana na masuala ya mawasiliano kama alivyosema Esther, pengine kuna upungufu, lakini nakumbuka si kitambo sana tuliweza kuhoji baadhi ya wananchi na baadhi yao wakatueleza kwamba Kuna baadhi ya maafisa wa IEBC ambao aidha ni returning officers na kadhalika, katika hii shughuli ya kuwasajili wakawa wanakumbusha wananchi. Anapigia mtu mmoja akatoa mfano katika televisheni kwamba kuna mmoja ambaye ni afisa wa IEBC hutupigia simu, hutuweka katika pengine WhatsApp, akatukumbusha masuala kadha wa kadha. Je, unahisi katika viwango vya juu hilo linakosekana? Kwa nini nasema hivyo? Ekuru Aukot kukosa kuweza kuafiki masharti ya IEBC ni kutokana na kwamba hakupata mawasiliano ama yeye mwenyewe kapenda tu kutotimiza yale mawasiliano pamoja na IEBC kwa kuwa anataka kuzua lalama kwamba masharti ambayo kanuni ambazo IEBC imeweza kuweka sasa hivi hazistahili kisheria.
Nimrod, hilo ni swali nzuri sana, na labda pale ambapo nitaanzia ni pale ambapo mwenzangu Kawive ameachia uwazi. Na vile nilivyoanza nilisema ya kwamba katika kipengele cha 81 uwazi ni kanuni moja ambayo sheria ama katiba yetu ingependekeza IEBC iweze kufuata wakati ambapo ina manage elections. Kwa mfano vile umesema kuhusiana na mambo ya Ekuru Aukot, niko sure ama naweza sema ya kwamba kwa kila Mkenya ingekuwa wazi ama IEBC ingeweza kupeperusha ama kuweza kuonyesha Mkenya yoyote ya kwamba hizi ndio kanuni ambazo nitakazozifuata katika kuweza kuidhinisha wagombea urais. Niko na uhakika hatungefika pale ambapo tumefika. Ingekuwa rahisi ya kwamba Wakenya wangeona labda mtu mmoja hapa kama ni Ekuru Aukot hana uwazi ama labda kuna uongo fulani. Na sioni kama kuna shida yoyote kwa IEBC kuorodhesha kanuni zile ambazo ama criteria ile ambayo ingetumia. Kwa mfano nasema hivi, kama IEBC ingeweza kuorodhesha, tumeona kwa mfano kama mgombea urais Kigame alisema ya kwamba nilipopeleka zile sahihi ama nilipopeleka zile stakabadhi ambazo IEBC ilikuwa imeniitisha, hawakuweza hata kuangalia stakabadhi zangu za masomo, au waliweza tu kuangalia sahihi na mambo mengine yote hayakuweza kuangalisha. Na unaona ukisema wanapuuza, sisi kama Wakenya hatuwezi kudhibitisha, hatuwezi kusema ni ukweli ama ni uongo, lakini sioni shida yoyote ama kama IEBC inaweza kufanya mambo yake haswa hizi miezi miwili ambazo tumebakisha kwenda kwa kura kwa uwazi. Sioni chochote ambacho kinafichwa, na ili hali wanapopeleka wagombea urais, wanapopeleka hizi stakabadhi zao tunaonyeshwa kwenye TV. Mbona tusionyeshwe hata zile kanuni ama zile yale masharti ambayo yamewekwa ambayo wanaifuata, ili kama ni stakabadhi waseme haya tumepitisha ni hizi.
Naam. Swala lingine ambalo wananchi wanazua na wanahofu nalo ni swala la teknolojia. Kama mjuavyo, tumejaribu katika taifa hili kupiga hatua katika kutumia teknolojia kuweza kupiga kura, kusahihisha na kadhalika. Hofu hii bado ikilipo, manake vyama vingi vya kisiasa vile vile miungano mingi tu inazua masuala ya teknolojia. Kwa mfano ni lini pengine majaribio yatafanywa kuhusiana na teknolojia? Ni mashini za aina gani ambazo zitatumika? Hivi sasa tumekuwa tukizungumza na Bwana Kawive na tunazungumzia siku chini ya siku 63 pengine ama siku 62 za kuandaa uchaguzi mkuu. Je, hiyo ni hofu ambayo nyinyi ambao muko katika nafasi ya kukagua jinsi IEBC inatekeleza majukumu yake, ni hofu ambayo iko ama haipo?
Kwa kweli nitasema hofu hiyo ipo, na nitasema ipo kwa sababu gani? Kwa sababu tungependa sana kutumia teknolojia, na yani pale ambapo Kenya imefika saizi ni sawa kabisa tutumie teknolojia, lakini maswali ambayo yanaibuka ni hivi vyombo ambavyo vinatumika viko sahihi? Kwa sababu wakati ule wa nyuma tulikuja tukaambiwa mara sijui nini zimefail, mara sijui password zingine hazipatikani. Hata kipindi hiki tu ambacho wapiga kura wanaenda wakijisajili na kwenda kuhakikisha kama majina yao yako, bado utapata kuna changamoto katika hiyo process yote ya kutumia teknoloji. Kwa hivyo tukiangalia kama vile ambavyo tunasema muda unaenda, na pengine hiyo mbinu ambayo wanataka kuja nayo, kwa sababu katika utata ambao ulitokea katika elections za 2017, ICT na masuala ya teknolojia yaliibuka na kuonekana kwamba yamechangia sana katika kuleta utata katika uchaguzi ule.
Uchaguzi.
Na kama swala lile litakuwa Halijashughulikiwa na halijashughulikiwa kwa mwafaka wa kila mtu, yani soteni tukaridhiana tukajua ni kweli mitambo ni kweli hufail, lakini kwa nini? Kuna maswali ambayo yanaibuka hapa mbadala, ni lazima mtu hakikishie
Na je, ikifeili kuna njia gani mbadala pengine ya kuhakikisha? Kawive, maoni yako
Unajua, tunapozungumzia kuhusu teknolojia, tukumbuke from 2017 experience yetu, kukawa kwamba kuna kits nyingi hazikufanya kazi.
teknolojia
Tatizo hiyo liko ama limesha tatuliwa?
kwa address
Kukakuwa kuna mitambo ya kupeperusha haina network kule mahali kwa vituo hakuna network. Tatizo hiyo liko ama limetatuliwa? Kukakuwa na shida ya server, na hii neno server ni kama IEBC takangi kuisikia kwa sababu koti
na password pia.
na password.
ilisema fungueni server. Mpaka wa sasa hakuna uhakika, huwezi jua kama na hakuna mtu anajua kama server ilifunguliwa.
Pengine kuongezea ni hofu kwamba hata kama kuna vifaa vipi ambavyo vitakavyotumika, swali ni je, wale maafisa wa IEBC wamewajibika katika masuala ya mafunzo?
Wamekuwa trained. Na pia tujue kwamba kuna polling station nyingi ambazo zimeongezwa.
Ongezwa
Hizo polling station, je, tuko sure iko na network? Na tatizo hilo isituandame tena, kwa sababu ikifika hapo kama matokeo hawezi kupeperushwa, kama watu hawawezi kujiidentify kwenye kama wapiga kura kwenye kit, hatutajua ni nani wamepiga kura. Tunarudi bado kwa swala la sajili, hatutajua ni nani amepiga kura. Last week, juma lililopita, tulisikia kwamba kuna mtu aliingia kwa data ya IEBC na akatoa majina ama nini, kama ni ukweli ama si kweli, lakini IEBC ilisema ni ukweli. Je, hii ni system ambao iko na zile algorithms. Unakumbuka the other time kulikuwa na algorithms. Namba inakuja 12 inaongezwa moja inakuwa 112. Kama wanaweza kufanya hivyo sasa 3 months, 2 months to the elections, je, tuna uhakika gani kwamba itafanyika hivyo? Na system ya ICT ama ya teknolojia kuna mambo matatu lazima ifanye. Kwanza, ionekane kwamba ipo. As IEBC procured, imeshanunua, tuone kama iko. Pili, tuitest kama inafanya kazi. Na tatu, tuifanye troubleshooting, tuone inaweza kuleta shida gani ili shida hizo zitatuliwe. Na nne, tuweze kufanya trial kama inaweza kufanya kazi kwa field, ili tujue itakaa muda gani, itaweza kufanya kazi kwa njia gani, na ni vipi, what are our sureties, ni uaminifu wetu utatoka wapi? Hayo mambo yote hayajafanywa, na tukaona miezi ngapi? 2 to elections. Je, tutaamini IEBC? Na kwa sababu lazima tuamini IEBC, tunasema IEBC, hatusemi lawama sasa. IEBC, tuonyeshe umeprocure, tuonyeshe system iko hapa, tuonyeshe umetest, tuonyeshe staff wako wamekuwa trained, tuonyeshe kwamba hii system mtambo unaotumia unaweza kustahimili kutumika kwa siku ya uchaguzi na inaweza kupeperusha matokeo kwa njia iliyo wazi. That is what we want. Hivyo ndio tunataka IEBC, si ati kuna tuna blame ama nini. We want to be told.
bora usawa na uwazi. Naam,
Tunataka kuambiwa kwamba this is it, na si kuambiwa tu, tuonyeshwe. Kama ni testing ifanywe, tuone mtambo unafanya kazi, tujue shida ni gani na tujue inaweza troubleshoot. Tukiwa na mkutano mwingine ambao wa IEBC haikuja na watu wa ICT walituambia kwamba hakuna shida tuliokuwa nayo 2017, kampuni za ICT Kenya haziwezi tatua. Ni vile hazikuulizwa, hazikuhusishwa, hazikufanya nini na hazikujua zifanye nini. So walikuwa wanakaa wanatusiwa katika mikutano kwamba wao Kenya hamna ujuzi, ila hali Kenya tuna ujuzi wa ICT. Watu, kuna kampuni zilizokomaa, kuna watu waliokomaa katika nchi hii kwa ujuzi huo. Kwa hivyo watu hawa waweze kuitwa, tufanye testing, tujue kwamba hatutaanza tena mambo ya nikisema hivi wewe unasema hivi, kwa sababu hatujui ukweli.
naam, bila shaka. Esther Kawive na vile vile Anet, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini tutakuwa tunarejea kuendelea na mazungumzo yetu, maanake kuna masuala mengi tu, hata ikiwa ni pamoja na kupiga chapa kwa zile karatasi za kupigia kura, maanake sasa hivi wagombea ni wengi na pengine wengi hawajapata kufahamu ama kuelimishwa jinsi ya karatasi zile watakazotumia katika kupiga kura. Je, bado tuna muda ama muda unazidi kuyoyoma? Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.